Hapa mbele yetu ni ngoma, ni ngoma ambazo zimewambwa kwa ngozi ya simba. Ngoma hizi zilichukuliwa kutoka Tunduru na kuletwa hapa. Ngoma hizi ambazo zimewambwa kwa ngozi ya simba huko katika kabila la Wayao hutumika sana wakati wa sherehe za mwaka mpya na zinaitwa au zinafahamika kwa jina la Mundalanga. Sasa hizi ni ngoma ambazo ziko kwenye kundi la ngoma ambazo zinatumika kama ala ya muziki. Maana wazee wetu walikuwa na ngoma katika makundi makubwa mawili, ngoma ambazo ni ala ya muziki na ngoma ambazo ni nyenzo za mawasiliano. Na ngoma hizo ziliwambwa kwa ngozi tofauti tofauti, na hivi zilikuwa na milio tofauti tofauti ambayo iliweza kutoa sauti iliyoweza kutafsiriwa na watu, na baada ya kutafsiriwa watu waliweza kujua kwamba sauti hiyo ilikuwa ikimaanisha nini. Kwa mfano, kulikuwa na ngoma nyingine tukiacha na hizi ambazo zinatumika kama ala ya muziki, ngoma ambazo zilikuwa zinatumika kutoa taarifa za misiba. Kwa hiyo ikipigwa ngoma ile kwa mlio wake tu watu wanajua kwamba hii ni ngoma ya msiba. Kwa hiyo kuna msiba umetokea. Kuna ngoma nyingine zilikuwa kama king'ola ambacho kinatangulia katika msafara wa kiongozi. Kwa hiyo ikipigwa ile wanajua kwamba kuna kiongozi anakuja.
Umesema mwaka 80 ndio zililetwa hizi.
Ndio. Kwa hiyo ngoma hizi zililetwa hapa mnamo mwaka 1980.